Huu ni mchezo wa nne kwa Coastal Union, mchezo wa kwanza ugenini baada ya mechi tatu zilizotangulia kucheza akiwa nyumbani. Alicheza dhidi ya KMC wakapata ushindi wa bao 1-0, wakapoteza mbele ya Yanga mabao 2-0. Manahodha wa pande zote mbili wameitwa kutoa nani anaanzia wapi. Wakati huo huo wanapata picha ya kumbukumbu ya udogo. Hana Janza, kocha wa Namungo yake Yusuf yuko pale, kocha mpya amevalia kepu nyeupe wa Coastal Union akiwa na Lazaro. Ruhusu kabumbu hili lianze. Karibu sana Majaliwa Stadium, karibu sana katika uwanja wa ushindi wa Namungo Football Club. Imani yao iko hivyo. Ni offside. Lusajo anatafuta namna ni vipi ataondoka. Bado Reliant Lusajo analeta mpira chini chini ule. Hakikaliki kiti, bila shaka anataka jambo mapema. Mpira uchezwi ukiwa umetulia. Nsajigwa anasimama naye kutoa maelekezo kwa usahihi. Mechi za ugenini dhidi ya Namungo. Meka shuti ya chini chini, weka kule, anaikamata Jonathan Nahimana. Yusuf Chippo kiti ya kikaliki, kiangalia staili aliyovaa Gwalala. Amepenyeza mpira mrefu sana, ni Hamadi kwenye nafasi, lakini anahukumiwa kuwa katika eneo la kuotea. Imesikika kipenga, lakini pia line 2. Coastal Union ameingilia mchezo ule Gwalala. Gwalala! Jonathan Nahimana anaweka salama Namungo. Mpira uko kwenye umiliki wa Godwin Blessing. Blessing ingiza cross ndani kule, lakini ni Mubona ameicheza ile. Buswita ameitenga ndani ya box kule, ana clear mpira ule. Lamek Elias Lawi inaingizwa ndani ya box kule, wanacheza wao Coastal, naiunganisha moja kwa moja, lakini wanaizuia tena Coastal Union. Anaacha mpira uende nje na kuwa ni kona. Meka pembeni sasa kwa Emer Nimubona Kadogo, ingiza cross ndani ya box huko, anakwenda kuicheza Abdul Haji Omar. Safari hii anakwenda Hamad Rajab, ameanza na Nimubona. Hamad Rajab, maji mengi, cheza kwa uzuri sana Jonathan Nahimana. Ya pigo la kona walisetiana, Hamad akaachia mkwaju ule. Back defender naingiza mpira ndani ya box huko Nahimana naikosa, lakini mpira uko kwenye umiliki wa Namungo. Na ndicho ambacho kinamfanya kucheza mipira kama hii. Mkwaju mkali huu kwenda kuugusa, kuupotezea mwelekeo, ikawa ni kona. Gwalala poteza mpira. Hamisi Alifa Nyenye amechezewa fao. Salehe Nyenye hii hapa aliingiza mguu katika namna ambayo ni hatari kwa usalama wa mchezaji, na aliona mwamuzi akasema hapana, huyu ndiye anayejua tamaduni zaidi za mchezo wa Coastal Union. Hapana shaka Yusuf Chippo. Wanauliza wapi? Haya, ameiomba, ameshaitokea katika nafasi sasa, anaingia ndani ya box. Jonathan Nahimana amekataa. Wapi tunacheza? Anajiuliza Vincent Abubakar Vincent. Haya, Mabad Maulid Mabad, sio kazi nyepesi, alisetiwa Mabad Maulid Mabad, top scorer wa ligi kuu ya kandanda Zanzibar. Kwa Hamad Rajab Maj Mengi na kwa ni goal kick. Vincent Abubakar Vincent weka pasi ya chini chini hapa, imetangulizwa kwenye nafasi ya Mad. Oh. Amekutwa kwenye offside, vinginevyo ilikuwa ni play nzuri sana. Anakwenda kuing'ang'ania Reliant Lusajo, bado tajaribu kufanya nini? Weka ile. Wamebadilishana tayari, alikuwa anacheza mbele wakati Reliant Lusajo akiwa kushoto. Liachia mkwaju huu. Emmanuel Charles Lukinda mechapa kofi kwa Hassan Salum Kabunda, yuko chini amefanya foul. Ni Lamek Elias Lawi. Tenjel Bano Juma anamwambia relax, tujipange, bado tunao nafasi ya kujitetea. Ni kweli alicheza ndivyo sivyo. Blessing, what a shot! Alifanya pigo moja kali sana.
Hassan Salum Kabunda, mwamuzi anasema ni mkwaju wa penalty, ni mkwaju wa penalty. Namungo anapata penalty akiwa chini bado. Hassan Salum Kabunda wanaonekana kuto kukubaliana na kile alichokiamua mwamuzi. Coastal Union wanahisi haikustahili kuwa penalty, na line 2, I mean line 1 ameingia, alikuwa anaweka mpira ule lakini akaenda kuingiza mguu. Lamek Elias Lawi, hakuna namna unaweza ukaikataa kuwa ni penalty katika marejeo ya picha. Alikwenda kuweka mguu, mabadiliko yanafanyika, Alido anakwenda nje bila shaka. Lusajo ni wimbo wenye ujumbe unaoishi lakini hauvumi kwenye chati za music, akipambwa pambwa, lakini anachokifanya wanakijua Namungo, wanakijua mashabiki wa Namungo. Shida ilianzia hapa. Hassan Salum Kabunda akawalazimisha Coastal kukosea, na adhabu pekee ambayo Coastal wamepewa ni Reliant Lusajo. Ni Mubona Emery, ingiza mpira ndani ya box, bado nafasi hapa, jaribu kuweka ile, anakataa. Jonathan Nahimana amekuwa makini sana, alipata nafasi hapa Khatibu Kombo Ali, lakini ilikuwa ni shuti mchekea mbele ya Jonathan Nahimana. Mabad force mpira uingie ndani, ule ametengewa tena Mabad Maulid Mabad, mwamuzi anasemaje? Hakuna foul hapo. Tenjelbano Juma anakwenda kulalamika kwa mwamuzi akiamini kwamba walistahili kupata penalty. Aliingia Mabad Maulid Mabad, alichezwa Mabad. Kwa mujibu wa marejeo ya picha ingestahili kuwa penalty. Yuko chini Grayson Gerard Gwalala anaugulia, hapana shaka anahitaji msaada wa kitabibu, akiwa na KMKM. Aliingia namna hiyo, amekwenda kupata shida mbele ya Miss Hassan Halifa Nyenye, ameiongezea mwendo Buswita, na shughuli inaendelea kama ifuatavyo. Mpira ukiwa kwenye umiliki wa Namungo sasa ni kumtafuta Emmanuel Chazi Lukinda, yupo pale, ni yeye na Nimubo na Emery Kadogo, ingiza cross ndani ya box kule, mitingwa tingwa re amini Godwin Blessing na Chiana aweka shuti ya chini chini, ile inakuwa ni goal kick. Hassan Salum Kabunda amepenya. Hassan Salum Kabunda amekunjua bunda zima zima. Mabadi Maulidi ameseti kwenye njia, mpira ule ndani ya box Namungo atafanya nini? Bado seti mpango. Vincent Abubakar ametoa cross kipofu, ameukamata Jonathan Nahimana. Mpira uko kwa Godwin Blessing. Ni foul, amecheza vibaya Godwin Blessing dhidi ya Bertrand Konfongafei. Naambia vipi, mbona wanakuja vibaya na kadi ya njano. Benchi la Coastal Union, Yusuf Chipo haelewi nini afanye. Hassan Salum Kabunda inua mpira mrefu juu kule kwa Reliant Lusajo. Shiza Kichuya kwenye kontrol ya mpira ile. Kichuya kamata mpira ule, Mahmud Mroivili. Tenje amewekwa chini, Grayson Gerard Gwalala. Mwamuzi anakwenda kuongea na Hamis Halifa Nyenye. Wachezaji wa Coastal Union wanashinikiza jambo kwa mwamuzi Mtenje Albano Juma nahodha. Naambia tulia kwanza. Miraj kaa pembeni. Grayson Gerard Gwalala aliingia mzima mzima. Hamis Khalifa Swalehe. Mabad anajisetia mpango. Mabad Hii ndio kazi ya striker, unakuwa na elementi za uchoyo. Amekataa ile Khatibu Kombo Ali, imechopiwa ile, lakini Christopher Oruchum yuko pale anachagua kutoa nje. Hamadi Raja, maji mengi, ingiza ndani ya boksi kule, nafasi kwa Coastal, lakini bado wako makini Namungo. Anaiosha ile Emmanuel Charles Lukinda ameiweka kwenye njia kule, lakini yuko pale Oruchum. Haya, bado nafasi nyingine, Mabadi ameiseti ndani ya boksi ya Sansalum Kabunda na kwenda kuokoa jahazi wakati huu. Miraji ameunganisha cross ndani kule, weka ile. Oh, Hamadi Rajabu, maji mengi bado kwenye control ya mpira ile, anajaribu kulazimisha cross, amekataa Sansalum Kabunda alipojificha Namungo Coastal Union. Cheza heda ile Mabad Maulid na kamatwa mpira na Jonathan Ayemana. Ni Mubona Emery anatafsiriwa Buswita kuwa amefanya foul kwa Emery. Ni Mubona, kadi ya njano kwa Pius Buswita. Amepewa Godwin Blessing, lakini pia sasa anapewa Pius Buswita zote, anakwenda nje. Amis Alifa, mabadiliko yanafanyika. Meseti, nini kitafanyika? Piga voli ile, bado anatafutwa mtu kwenda kuingilia mchezo ule. Wakati anagaagaa Hashim Manyanya, anagaagaa Manyanya, kiashiria kwamba amepata shida. Maji mengi imesetiwa ni Mubona, mchezo ndefu sana ile. Haya, ni nafasi kwa Reliant Lusajo, pengine nikosea mpira ule. Blessing anasema good, tumecheza vizuri. Safu ya ulinzi ilishakatika. Reliant Lusajo aliukosa mpira ule na akajitega kuendelea kuomba tena pasi, lakini Godwin Blessing akasema no. Alislide ile kwa nguvu zote Atibu Kombo Ali, na akaenda kumaki tena mbele ya Godwin Blessing na kumtinga, kafanikiwa sana. Reliant Lusajo kwa Hassan Salum Kabunda. Kabunda amerudisha tena kwa Reliant, bado Lusajo! Oh, bado Pius Buswita toa nje mpira ule na Hassan Salum Kabunda. Haujawa mchezo mwepesi kwake. Hapa alipambana kuhakikisha kwamba Reliant Lusajo apati kitu, vinginevyo ilikuwa ni bonge moja la bao linafungwa kama Mahmud Mrovile angekubali. Ni Mubona Emery anapambanisha cross ndani ya box kule, anakaa vizuri Namungo. Weka ile shuti ya chini chini, ni goal kick. Na mabadiliko yanakwenda kufanyika, maji mengi yanakwenda nje. Anapambanisha Msati ndani ya box, tokea kule, cheza anakuwa ni goal kick. Alikwenda kujaribu Mubarak Gerard Hamza Ngamchia kwa pasi nzuri ambayo ilitolewa na Msati Kasim Gabo, lakini kichwa kile hakikuelekezwa. Anapita nayo nzima nzima ile, lakini amechezewa foul Msati Kasim Gabo. Aliingia mzima mzima na imekuwa ni faida kwake. Yuko chini, kadi ya njano inatoka kwa pewa kadi ya njano. Kadogo ndiye ambaye anapiga free kick. Pambanisha mpira moja kwa moja ndani ya box, cheza ile Jonathan Aimana na anaukamata kwa mara ya pili. Bado Lusajo anapiga, Lusajo amekataa Mahmud Mroiville. Haya, tafanya nini? Kichuya ameshaika pembeni kwa Godwin Blessing, ingiza cross ndani, kuna kamatwa na Mahmud Mroiville. Wako salama Coastal Union. Ni Msati Emiri sau mpira ule amefika pale Sansalum Kabunda na ni foul. Ni mpira wa foul, mpira ambao utapigwa kuelekezwa Namungo na kadi ya njano inatoka, lakini pia pressure ya Namungo kujilinda. Ni Mubo na Emery, ingiza ndani ya box, cheza heda kujilinda. Dakika 90 zimemalizika, alama tatu zinabaki Majaliwa Stadium, alama 10 kwao Namungo.